Ndugu zangu wote ni mashahidi. Ukiwa na hati ni rahisi kwenda kwenye mabenki yetu. Tuna mabenki mengi tu yanayokopesha mikopo ya kisheria na isiyo ya kinyonyaji. Lakini Mbarali tumekuwa na utamaduni wa mikopo kausha damu. Nimekutana nayo mingi sana. Mtu anakopa 100,000 analipa gunia 3 za mpunga. Gunia ya mpunga kwa sasa hivi ni shilingi 80,000, lakini kuna wakati inafika mpaka 450,000. Kwa hiyo sijui ni mikopo ya namna gani. Unalipa 100,000, unakopa 100,000, unakuja kulipa 450,000 kwa magunia 3. Nilikuwa na mkopo mmoja juzi juzi hapa. Mama amekopa milioni 2, ndani ya miezi 8 anadaiwa milioni 15 au nyumba yake iuzwe. Kwa hiyo kwa kuwa na hati tutaondokana kabisa na hayo mambo ya kwenda kukopa mikopo ya kausha damu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru sana idara au Wizara ya Ardhi, Chuo cha Ardhi, idara yetu ya Mbarali na mkoa commission, najua yeye ndio anaye, si ndio anaye saini hizi. Nimshukuru sana, tumekuwa naye commission naye kwa bega kwa bega kwenye mambo mbalimbali ya ardhi hapa wilayani Mbarali.
Ninachoshukuru ni kwamba hizi hati zimekuja kutuboresha zaidi, kwa sababu tutakuwa tunaaminika kukopesheka popote unapokwenda, unakuwa unaaminika kwa ajili ya kukopesheka, kwa sababu ni kitu ambacho hakihamishiki. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kuenda kutuboresha, lakini tunashauri na wenzetu ambao hawajajiandikisha, ambao hawajamiliki ardhi.
Ukiwa na hati ni raha. Ukienda benki unakopesheka, ukienda mahakamani unamkomboa ndugu yako kwa urahisi. Kwa hiyo wenzetu ambayo hamjalipia hiyo hati miliki, tunawaombeni mlipe. Hati miliki ina raha zake. Hati miliki inarahisisha mambo, kila jambo kuna urahisi, kuna mambo mazuri. Tunaomba ambayo hamjalipia hati miliki, tunaomba mkalipie. Yaani ina raha zake. Mtu yuko jela, yuko wapi, unaenda kumtoa kiurahisi. Benki unakopesheka, tunaepukana na mambo ya kukopa vibanda umiza nini na nini. Chukua hati yako, nenda benki kakope, unaonyesha hati yako, unakopesheka.
Mimi kwa kweli hati niliyoipata kwangu nimeikuta ina manufaa sana. Hata kiwanja kile naona ni ulinzi wa kiwanja ninachoishi, hakuna kuninyang'anya mtu wa aina yoyote. Pale naishi vizuri na wenzangu wanaangalia mawe yaliyopo, na ninawashauri na wenzangu waendelee kulipa, wasiache kulipa. Hii ni manufaa kwao.